Twakushukuru Robert kwa kutuletea FIXTV, Director Chilibasi kwa kujenga jina FIXTV, na Madamu Fanisi ameinua yetu FIXTV, yani haikuwa rahisi kwa vipaji vyetu FIXTV.
Onana.
HK Music hao ndio leo wametutolea kibao maalum, yani official song ya Fix At One, na ni ngoma ambayo imefanya poa, utunzi ulikuwa fiti, lakini tuko nao hapa tunapiga nao story. Lazima tuanzie hapa. Inakuwaje bro?
Poa sana brother.
Mko fiti?
Si tuko fiti kabisa, barida.
HK ni watatu ama ni zaidi ya watatu?
HK ni zaidi ya watatu, tuko wanne. Yeah.
Mmoja yuko wapi?
Moja, kusema kweli, katika ngoma tuliopiga hakuwa around.
Ndio.
Na alikuwa na issues, lakini tuko naye bado.
Okay.
Yeah.
Sasa hii HK imeundwa lini bro?
HK bro imeundwa kitambo kidogo. Kwa saa hii tuko na kama muda wa miaka 2 toka tuanze hii group ya HK Music.
Okay.
Lakini toka kabla tuanze HK Music kama HK Music yenyewe, at first tulikuwa tunapiga nyimbo zingine zinaitwa acoustic. Yeah, hizo ndio nyimbo tulikuwa tunapiga, tukaanza na hizo, lakini tukafikia watamu tukajiona sasa kwa nini tunapiga ngoma kama hizi wakati sisi wenyewe ni wabunifu, tunaweza tukapiga ngoma kama hizi na zikahit zikawa nzuri. Ndio tukaamua sisi kama HK Music tuachane na zile ngoma zilikuwa tunachukua ngoma za watu tunapiga kama remix. Tukaona tuwe tunapiga mziki wetu sisi wenyewe kama sisi.
Okay.
So after kuja na kufikiria hivyo, tukajaribu ngoma inaitwa Nimekoma. Na ngoma tulipoipiga ikafanya vizuri sana, sababu hata hiyo ngoma katika kufunguliwa kwa FIXTV ngoma tuliperform kabisa.
Okay. Sasa HK Music tumeambiwa ni wanne, pengine HK inajumuisha nani na nani na nani?
HK hapo tuko na Skelo, tuko na Prince the Don, tuko na Double K, Kaso Kenya, tuko na Osman Teno ambao ni mimi mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Mumejisikiaje kupewa nafasi ya kutumbuiza ngoma ambayo mmeitunga maalum kwa ajili ya hii event?
Yeah, I'm feel good. I feel good.
Okay.
Umeona sio rahisi bana Fix kuchagua vijana waje wa perform hapa na wakatuchagua sisi.
Okay.
Sasa tu feel vizuri tu kwa sababu ule mkono wenye Fix umetupa, twashukuru tu.
Ilikuwa ni event yenu ya kwanza kuperform ama mlishawahi perform huko nyuma?
Hii si event yetu ya kwanza kuperform. Ya tushe kuperform. Club Abasuna ilikuwa Christmas, tukaitwa na Kaya. Ya tuka perform ile first song yetu ilikuwa Nimekoma. Alafu kulikuwa na song ambayo tulikuwa tumepiga Chilibasi. Ile siku za kampeni zile. Pia tuka perform, yeah. Yeah. So hii si event ya kwanza, ni ya pili yani. Tuseme ikiwa kubwa kama vile ni ya pili yani.
Okay. So unazungumziaje platform kama hii ambayo inawapa wasanii upcoming nafasi kuweza kuonyesha uwezo wao? Event kama hizi zikija kwa wingi, unaona zinaweza zikaongeza kitu kwa wasanii?
Kabisa, mi naona mwanzo hususan tukiangalia FIXTV imetupa kipaumbele kwa sababu tulifata director aliambiwa kuna vijana HK wanafanya vizuri, akatuita kwa ofisi tukaongea naye na tukaandika ngoma FIXTV.
Okay.
Na akatupa nafasi tupige FIXTV bure bila kulipa si wenyewe, na tukashukuru sana kwa sababu alitupa kipaumbele na kutuonyesha kuwa anaweza kutusupport na pia akaonyesha kuwa si wenyewe tuna vipaji ambavyo yani anaweza kushikilia, yani tuna muonekano mzuri yani katika hii industry ya music.
Okay. Acha tumalizie na huku tukiwa tunamalizia, pengine HK Music kwenye mitandao inapatikana kama vipi?
HK Music kwenye mitandao utawapata hivyo hivyo tu HK Music 254. Ukipata HK Music 254 hapo una drop comment yako, unaangusha like, una subscribe, na ukisubscribe usisahau kuangusha alama ya kengele hapo, ile kila content mpya tukaotoa, kila kitu kipya tutachokitoa, uwe ndo mtu wa kwanza kabisa kupata hiyo kitu hapo.
Okay, shukran sana. Wanaitwa HK Music, washakupa habari. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unakimbia pale kwa YouTube channel yao kama HK Music ili uweze kuenjoy muziki tamu mzuri. Lakini Inasemekana unapo subscribe hakikisha kwamba hiyo HK Music mwisho unamalizia na 254. Hii ni Fix at One kama kawaida, mimi naitwa Dulla Waghetto, FixTV, we can fix it.